Haya aliandika Ahmed Ally siku ya jana kuhusu Clement Mzize. Anasema ni wakati sahihi mimi kuingilia kati sakata la Shehe Walid kuhakikisha kijana anaenda kutimiza ndoto yake ya kucheza nje ya nchi. Naingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa thamani yake halisi na sio bei za kukurupuka ili kukwamisha biashara makusudi. Haiwezekani kila mchezaji akitaka kuondoka kwenu ianze vita. Kwa Mayele tulijua bahati mbaya, kwa Faisal tukasema haitojirudia tena, na sasa kwa Walidi hii haikubaliki. Kuzuia mtu asitimize malengo yake ni unyonyaji, na unapotaja bei isiyoendana na uhalisia ni lugha iliyojificha ya kumwambia mtu siuzi bidhaa hii. Hili siwezi kulifumbia macho. Tulimnusuru Mayele, tukamkomboa Fei, na sasa ni zamu ya Walid. Kwako Walid, wewe endelea kuipigania Tanzania, sisi tutapambana nao na mwisho wa siku tutakukabidhi ushindi insha Allah. Yes, yani maneno ambayo aliandika Ahmed Ally ni posti yake ambayo na siku moja. Sasa siku ya jana pia akaweza kuandika maneno haya akiwa ameambatanisha na picha ya mzee wetu hapo. Anasema baada ya kulivalia njuga swala la Walid, hatimaye tumemaliza salama. Kijana amepata timu nje ya nchi. Vita nyingine ukombozi tumeshinda. Vita nyingine ya ukombozi tumeshinda. Yes, ni maneno ambayo ameweza kuiandika Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini nikajaribu kupita kwenye page ya Yanga kutazama ni kitu gani ambacho labda wao wangeweza kukishare kuhusiana na hicho ambacho sisi tumekiona hapo, lakini bado sijakiona zaidi ya kwamba tu Yanga wao siku ya jana waliweza kusaini kandarasi na SportPesa ambayo ni wadhamini wao wakubwa, na hivyo kwa hiyo sijaona kitu ambacho ameweza kukizungumza Yanga. Lakini nikukumbushe tu wakati Yanga wanasaini mkataba huo, rais wa Yanga Engineer Hersi Said yeye aliweza kuzungumza machache akisema kwamba mkataba wetu na SportPesa umekuwa mkataba wenye manufaa makubwa kwa pande zote. Tunayo furaha kubwa kutangaza kuwa tumeongeza mkataba wetu na mdhamini wetu mkuu SportPesa kwa kipindi cha miaka 3. Engineer aliweza kuzungumza hayo. Sasa kuhusiana na swala la Clement Mzize bado japo kuna taarifa zinasema kwamba tayari ameshaweza kupata timu nje, na subiri tuone itakuwaje, lakini mengi yamekuwa yakizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Una lipi la kuchangia? Basi uwanja comment uko wazi, unaweza kushare chochote na sisi. Langu jina Ali Swale Mshana, hii ni Talent Media. Bye bye.